Baba wa mbinguni, tunakuabudu, tunakuinua. Asante kwa nafasi nyingine njema ambayo umetujalia siku ya leo ili tukapate kuwa hai na tukapate kuwa mbele zako. Mtakatifu Mungu ishie milele, tunalitia jina lako asubuhi hii tukiomba ili Mungu wa mbinguni ukanene na mioyo yetu, maana sisi wanadamu hatuwezi kuishi ila tu ni kwa neno lako, e Mungu wa mbinguni. Tunakuabudu maana uzima watoka kwako, wokovu, furaha yetu Bwana wa mabwana yatoka kwako. Tunapoenda kusikia neno lako siku ya leo, nena na mioyo yetu. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, nena na maisha yetu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Siku ya leo, popote unaposikiza ujumbe na unapopata ujumbe wa siku ya leo, ni furaha yangu kubwa ya kwamba Mungu amekupa uhai na amekushindania, amekupa siku ingine ya kuishi. Siku hii ni kati ya siku nyingi ambazo ni siku za mwisho, na kama wanadamu, maana tunaishi, ni vyema tuelewe na tujielewe na tujue ni nini haswa kile ambacho Mungu ametuwekea. Ujumbe ambao Bwana ametupa ili tukapate kusikia siku ya leo ni kwamba tufurahie ndani yake Mungu. Tufurahie ndani yake Mungu. Rejoicing in the Lord. Ujumbe tunaopata kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, kifungu ni kile cha 10, mstari tunaanzia 17 tufike 20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mstari 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana na abariki hili neno. Haya maneno ni maneno ambayo Yesu mwenyewe aliyanena. Na kabla tuingie ndani katika haya maandiko, naomba nigusie kidogo ili neno furaha. Maana ujumbe ambao Mungu angependa tuupokee siku ya leo ni kufurahia. Furaha ni ile hali inayofanyika ama tendeka ndani ya moyo wa mtu ama mwanadamu pale anapopata jambo ambalo linaingia ndani ya moyo wake na linamuinua, anajihisi ameridhika, anajihisi ameinuliwa, anajihisi ya kwamba mambo yanatendeka, yanafanyika vile anavyotaka. Hilo ndilo jambo linalochangia sana furaha. Na katika maisha ya mwanadamu yapo mambo mengi ambayo yanafanya mwanadamu afurahie. Kwa mfano, pale ulipo na ndoto zako na unaona zikitimia, huwa unafurahia sana, moyo wako unapata mori, unajipata unafurahia sana. Pale unapoona watu Wakikusifia, wakikuinua, wakisema mazuri kukuhusu, pale unapata ya kwamba moyo wako unafurahia. Kwa nini? Kwa sababu mambo ambayo umekuwa ukiyatamani ama unayatamani unaona yakifanyika, yakitendeka. Na hapa neno ambalo tumelisoma ni neno ambalo liliwafanyikia wanafunzi pale Yesu Kristo alipoanza huduma. Jambo ambalo alifanya, aliwaita mitume. Na alipowaita mitume, aliwaita ili katika kasi ya kuhubiri ama kueneza neno la Mungu, injili ya Mungu, wasaidiane ama wafanye pamoja na yeye. Na Yesu alipokuwa anakaribia Yerusalemu, akawatuma na 70 wanafunzi, akawatuma akawaambia waenende wakahubiri, waenende wakihubiri neno. Na akawapa amri akiwaambia, mahali mtaenda mkubaliwe, mnene baraka na mambo mengi. Na kwa kuwa Mungu Yesu alikuwa amewapa uwezo wa kufanya miujiza na mambo mengi, wakatoka na wakaenda, wakaingia kwenye miji na wakaanza kuhubiri. Na walipokuwa wanahubiri, mambo mengi yalikuwa yanafanyika. Na pale walipokuwa waliona mambo yanafanyika, kuna wale pia wengine walikuwa wanakataa injili. Lakini jambo moja ambalo lilitendeka alipowatuma, wakati wa kurudi, kuna ujumbe waliorudi nao kwake Yesu Kristo. Na ujumbe ambao walirejea nao ulikuwa ya kwamba walipokuwa wakisema ama wakitaja jina la Bwana Yesu, hata mapepo yalikuwa yanatii. Wakawa na furaha nyingi kwa sababu yale mambo ambayo yalikuwa yakitendeka, wao walikuwa wanafurahia, wanahisi kweli hii kitu inafanya kazi. Hili jambo la kuhubiri hii injili, tunaposema jina la Bwana mambo yanatendeka. Na ni kweli, mara nyingi katika maisha yetu wanadamu, wakati tuna nena mambo na kukiri mambo na tunaona mambo yanatendeka, huwa ndani yetu tunafurahia. Ujumbe ni kwamba siku ya leo sio watu wote wanaofurahia katika mambo yaliyo mema, mambo yaliyo ya Bwana Mungu. Maana katika ulimwengu watu wanaabudu vitu tofauti tofauti. Na nimetangulia kwa kusema ya kwamba pale unapoona mambo yanatendeka jinsi unavyotaka, huwa unafurahia. Kuna wale utapata ya kwamba wanafurahia katika dhambi. Maanake wanahisi wanapotenda zile dhambi, wanahisi moyo wao unaridhika, moyo wao unainuliwa katika hilo jambo. Na hapa ndipo kuna maana sana tukapata ujumbe. Manake kwetu sisi wanadamu hatuishi kwa nguvu zetu, tunaishi kwa neema ya Mungu. Na ndiyo maana unaposoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha mwisho Ufunuo, kuna jambo ambalo ni kitabu cha uzima, ambalo ni kitabu cha uzima. Hiki kitabu cha uzima ni kitabu gani? Ni kitabu ambacho wale wanaomkubali Yesu, wale ambao Mungu anawapenda, wanaomkubali wanaandikwa. Na hapa kuna ujumbe ambao ni wa maana ili tuzingatie.
Maana hata ukifurahia katika ulimwengu huu, hata ukisifiwa na wanadamu katika ulimwengu huu, uwe katika mamlaka ya aina gani, iwe dunia yote inakusifu, inakupigia makofi na unafurahia kwa kuwa dunia yote inaimba wimbo wako wewe mwenyewe, pale usipojua ya kwamba furaha iliyo ya kweli na iliyo ya kuu na ya maana sana ni kufurahia ndani ya Mungu. Mungu na atusaidie wanadamu tujue na tufahamu ya kwamba kama kunayo furaha iliyo njema na iliyo ya maana sana kwetu sisi wanadamu, maana mwanadamu alizaliwa mara moja na mara moja atakufa, na kutoka pale ni judgment, kutoka pale ni hukumu. Na pale hukumu itakapofanyika, kama jina lako halikuonekana katika kitabu cha uzima, utakuwa umetupwa kwenye ziwa la moto. Na pale kwenye ziwa la moto hakuna kufurahia, ni kilio cha milele na milele. Rudi kwa ujumbe wa siku ya leo, kufurahia ndani ya Bwana. Yesu Kristo waliporudi akawaambia, nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyanga nge. Na hapa Yesu alipokuwa anawaambia hivi, mstari wa 18 akawaambia hivi, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Watu wa Mungu, watu tunaoishi katika dunia hii, kama una Yesu Kristo, sio mahali pa kufurahia vile. Unaweza kuwa na furaha lakini baadaye ukaangamia. Hapa Yesu anawaambia mitume ya kwamba aliona shetani akianguka kama umeme. Na hii ni hali ya kuonyesha kuna tahadhari katika maisha. Kuna tahadhari kuu kama wewe ni mwanadamu na unaishi. Maana shetani alitupwa, maana shetani ako katika dunia hii, na ndio maana watu wengi wanaoishi hufurahia dhambi, hufurahia mambo ambayo ni ya kusifiwa. Utapata ya kwamba uko katika mamlaka, badala unaposifiwa umshukuru Mungu, unajipiga kifua. Unapata ya kwamba wewe umejifanya miungu kengine, unataka uabudiwe, unataka usifiwe. Na si vibaya kufurahiwa, ni vizuri watu wanapokufurahia, na pia ni vizuri wewe unapofurahia. Lakini ujumbe wa ulio mkuu na wa maana sana ni kufurahia ndani ya Bwana Yesu Kristo, kufurahia ndani yake Mungu. Neno la Bwana nasema hivi, lakini mstari 20, msifurahie kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ujumbe ambao Yesu aliwapa wanafunzi waliporudi, wanafurahia wakisema, kwa jina lako hata mapepo walikuwa wanatutii, kwa jina lako haya na haya, wagonjwa walikuwa wanapona, mambo kama haya yalikuwa yanafanyika, yanatendeka. Yesu akawaambia na akawapa neno ambalo ni la maana sana na tunafaa tulizingatie siku ya leo, ya kwamba msifurahie kwa sababu mapepo yalikuwa yanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wewe unayepata ujumbe wa leo, je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima?
Hilo ndilo swali. Manake pale unapopata mwanadamu ako na vitu, wengine hata ukimwelezea kuhusu Mungu, kuhusu kanisa, hazingatii, hataki kutia maanani, maana anaona ako na kila kitu. Hata wengine utaweza mpata saa zile unampa ujumbe wake Mungu, anapuuza, anaongea maneno ya kila aina, kwa sababu yeye anaona ni kama hana hitaji lolote. Ako na vitu, ako na vitu. Vitu za dunia hii, furaha yake ni ya muda. Furaha iliyo ya kweli na iliyo ya milele ni pale unapopata jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Mungu siku ya leo anakujali wewe, anakupenda wewe. Na ombi yangu na kilio changu na kilio cha watumishi walio wa kweli ni kilio ambacho mtumishi wa Mungu Musa alikilia. Mtumishi wa Mungu alipokuwa analilia Mungu kuhusu wana Israeli, akiomba Mungu awasamee juu ya uovu ambao walikuwa wanamtendea Mungu mara kwa mara, Musa akamlilia Mungu, kama utaondoa hao watu na kama utawasamee na jina langu ulivute katika kitabu cha uzima. Ombi na kilio changu na cha watumishi wa Mungu ni kwamba uamue ndani ya moyo wako jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Na pale jina lako linapoandikwa katika kitabu cha uzima, una sababu zote za kuendelea na kufurahia. Kwa nini? Kwa kuwa uko katika kitabu cha uzima. Furaha ya dunia ya ulimwengu ni ya muda, lakini furaha ndani ya Bwana Mungu ni ya milele na milele. Bwana wa mbinguni na atusaidie na akusaidie wewe ambaye umepata ujumbe huu. Maana Mungu alipotuumba na alipokuumba kwa mfano wake, alituumba ili tupate kumfurahia, tupate kumsifu, tupate na kumwabudu. Na kama alituumbia hili jambo ambalo ni kuu namna hii, kwa nini tujihusishe na mambo mengine ambayo yanatufurahisha na yanatufurahisha kwa muda? Ni vyema uamue na mimi niamue. Na ndio maana nimesema kutoka mwanzo hadi mwisho kuna kitabu cha uzima. Na hiki kitabu cha uzima ni kwa wale ambao wanamjua Mungu, wale ambao ndani yao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Amua siku ya leo, maana unapoamua, Mungu ni wa upendo. Hata kama jina lako alikuwa kwa kile kitabu, Mungu unapomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wako, jina lako linaandikwa katika kile kitabu ambacho ni cha uzima, na hapo furaha yako imekamilika. Umepata ujumbe na ujumbe umekufikia. Kama vile Yesu alipowaambia wanafunzi walipokuwa wanarudi wakisema, hey, mambo yako hivi, mambo ni mazuri, mapepo yanatii. Vivyo ndivyo ilivyo kwako siku ya leo. Usiseme ya kwamba all is well. Usiseme ya kwamba you don't need Jesus, au muhitaji Yesu Kristo. Eti sababu uko, kama ni magari uko nayo, kama ni chakula uko nacho, kama ni furaha ya kila aina, uko na fedha za kufurahia furaha ya kila aina. Usiseme ya kwamba haumuhitaji Yesu Kristo. Ni vyema, Mungu anatamani na ni mapenzi ya Mungu Tufurahie ndani yake. Na tunapofurahia ndani ya Mungu, hapo tutafurahi na furaha ya milele. Siku ya leo umepata ujumbe huu. Nataka nikuhakikishia ya kwamba unapochukua hatua na kumwambia Mungu, ninakukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale furaha itapatikana. Ajabu moja ni kwamba mwanadamu yeyote awaye asikudanganye, awe na vitu vyote na hana Yesu, hakuna furaha. Furaha ni ile tu ya hapa machoni, lakini ndani ni kilio tupu. Furaha na furaha ya kweli ni pale ulipo ndani ya Kristo. Amua, Mungu wetu ni wa upendo, na unapomkubali hata kutupilia mbali, na atahakikisha ya kwamba furaha yake ndani yako imekamilika. Kama wewe ni mtu wa aina hii, omba hili ombi nyuma pamoja nami, na Bwana wa mbinguni atakusaidia sana, na furaha hii ataileta katika maisha yako, na utaona ikifanya kazi ndani ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umwema. Neno lako ni neno la uzima. Siku ya leo nimeipata neno lako. Nimejua ya kwamba nimekosa furaha na sina furaha ya milele kwa sababu ya kukosa kukufanya Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo nimeamua kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu uniokoe. Karibu unipe furaha ya kweli. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kuniokoa. Ningependa niombe pamoja na wewe. Baba wa mbinguni, Mungu shie milele, ninakushukuru ni kwa neno lako. Neno lako ni neno la uzima. Ninakushukuru kwa huyu ambaye amekiri, amelipata na kukiri neno lako siku ya leo. Maana Mungu wa mbinguni, pale tunapolikiri neno lako tunapata uzima wa milele na majina yetu yananakiliwa katika kitabu cha uzima. E Baba wa mbinguni, kwa ajili ya huyu mpendwa msikilizaji ambaye amelipata hili neno na amekukubali, ninaomba siku ya leo furaha yako ndani yake Mungu wa mbinguni ikakamilike. Ondoa kila kilio, ondoa kila mateso. Bwana wa mbinguni, huyu ambaye amekuwa mgonjwa, huyu ambaye amekuwa akijaribu mambo na yanashindikana katika maisha yake, na amepata ujumbe huu, Baba wa mbinguni, ukamkomboe siku ya leo, ukamuweke huru siku ya leo katika jina takatifu la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, maana neno lako linasema ya kwamba tukitubu dhambi zetu na kukiri na kinywa chetu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wetu, tutaokolewa. Ninakushukuru kwa kuwa Mungu wa mbinguni, kadiri ya wote ambao wanalitia jina lako wanapata uzima wa milele. Pokea sifa Bwana wa mbinguni, tutie nguvu na watie nguvu, na furaha yako Baba ikaendelee na kuongezeka kwa wale ambao wanakutumainia. Ondoa kilio chote, ondoa huzuni yote ambayo shetani alikuwa ameweka katika mioyo ya watu. Ondoa kila maneno yote ya udanganyifu ya dunia hii katika mioyo ya watu wako, kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mbinguni, asante kwa kuwa neno lako lina uzima na neno lako linatupa ushindi. Sifa na utukufu sikurudie. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu na maana wewe watenda makuu. Tupe kufurahia siku kwenda ile nyingine, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe, maana anatupenda na anatujali, na ndio maana kila wakati unena na mioyo yetu. Amua ndani ya moyo wako kumpenda Mungu na kufuata njia zake, na pale utapata uzima wa milele, na pale utapata furaha isiyokoma. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatujali. Mbarikiwe sana tunapoendelea na kuzipata jumbe, na Bwana ni mwema na ni mwaminifu kwetu. Au kushindanie na atushindanie sisi wote, ili tukaendelee na kumfurahia. Amen, amen.